Ni Jumatatu ya Januari 3 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, lakini kama wewe ni mpya, asante kwa kujiunga na sisi. Lakini kubwa, kama wewe ni mpya, basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, tuanze udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gavana Profesa Kabudi wachambua mikopo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Habari Leo limeandika serikali yakamilisha ujenzi wa madarasa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. CCM tunaridhishwa kasi ya Rais Samia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Rais Mwinyi aanza ziara Pemba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Askofu Malasusa akemea wachungaji kupenda utajiri wa haraka. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Lakini pia ujenzi wa SGR watumia trilioni 14. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Habari Leo, mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni miaka 58 ya mapinduzi Zanzibar, Dr. Mwinyi kuzindua matembezi ya UVCCM leo, ni ya kuthamini kuenzi mchango wa wana mapinduzi, vijana wampongeza kwa kutoa kipaumbele kwenye uteuzi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Shabaha ya serikali ni kutoa huduma bora za afya Hemedi. Habari katika kurasa za ndani za Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika moto wasababisha hasara kubwa Colorado. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Polisi wakamilisha upelelezi shauri la aliyemuua mama yake. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kijini walia na shida ya maji. JKU yashauriwa kusomesha fani za uchumi wa bluu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa kwanza. Kasi ya Samia imeua hoja za wanaompinga Shaka. Habari katika ukurasa wa tatu. Waipongeza serikali kuwapa boti. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tano, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yajiweka kando sakata la Ndugai. Ni baada ya makada wakiwamo viongozi kutoa kauli za kumshambulia, yenyewe yasema ni maoni binafsi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mambo 9 kuleta furaha Tanzania. Ni mambo gani hayo? Ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi umeandika kwa uzuri zaidi. Lakini upepo waezua nyumba 21. Charles Njonjo atakumbukwa kwa mengi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uamuzi mdogo kesi ya Sabaya leo. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Ufaulu la sita la nne na kidato cha pili juu Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Mbeya yabeba sifa mila za Wanyakyusa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kumbuka ni katika mwendelezo wa makala ya urithi wetu, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima, mikononi mwangu, lenyewe limeandika CCM, Rais Samia ana baraka zote. Shaka asema kazi zote anazofanya Rais Samia Suluhu Hassan ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025. Aeleza jinsi alivyoboresha mazingira ya biashara, uwekezaji nchini na azma yake ya kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa atoa tamko ujenzi wa madarasa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kabudi gavana wasema mikopo haikwepeki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Shaka amjibu Mbatia amtaka kuwa mkweli. Habari katika ukurasa wa tatu. Mvua yaleta maafa, nyumba za angushwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika wanajeshi Gine watangaza kumwachia Konde. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira. Gazeti Huru la kila siku lenyewe limeandika askofu tumwache rais afanye kazi, ataka Watanzania kumshauri sio kumkosoa, asema ni mapema kumlinganisha na watangulizi wake, asisitiza pewe nafasi, adai vita ya korona uwembe ule ule. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Majira limeandika jengo la bunge Afrika Kusini la waka moto, habari katika ukurasa wa 4. Naibu spika amwaga mamilioni, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika UNESCO yajenga kituo cha watoto, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira likipambwa na picha ya nyumba zilizozuliwa. Undani wa taarifa hii upo katika kurasa za ndani za gazeti Majira, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatatu ya leo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mfumo dume ubaguzi upunguzwe nchini CCM, yasema watu wa aina hiyo ni hatari. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Nyumba zaizuliwa zaidi ya 100 wakosa makazi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika yaliyomo makazi holela 35,000 kurasimishwa, habari ni katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe umeandika waziri ataka TANESCO kujitathmini. Lakini pia Nipashe limeandika uwaji tembo kama ushujaa wathibitishwa, Majaliwa akemea fitina uroho wa madaraka, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wazazi epukeni kulaza watoto na watu wazima chumba kimoja, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na katika michezo Nipashe limeandika Tuche Chelsea haijakata tamaa, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Pablo kugeukia darasa penati, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika James Mbatia si mwanasiasa mkweli, Shaka asema hajui kuchagua nini cha kuzungumza na wakati gani, amtaka afanye siasa za kimaendeleo zenye manufaa ya kisera. Wananchi wataka maendeleo na si kuangalia takwimu sahihi au zisizo sahihi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Waziri mkuu apongeza kesi ya utekelezaji miradi ya maendeleo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika anachofanya Rais Samia kina baraka za CCM Shaka. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani lenyewe limeandika kazi imeanza Yanga, Nkane ang'oa mtu, Nabi atimkia Ulaya, akisisitiza kazi ipo. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika ishu ya penati, Pablo apata dawa mpya, ahidi moto utawaka, Kanoti mzuka mwingi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Gian anataka kiatu. Habari ni katika ukurasa wa 9. Rais awafungua macho Manchester United. Habari katika ukurasa wa 18. Mkenya biashara mambo bado. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini mapinduzi leo Jumatatu ni Taifa ya Ng'ombe versus KMKM saa 2:30 usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Championi Jumatatu ya leo lenyewe limeandika Simba yashusha mashine 5 kwa mpigo, wako wa Nigeria wawili kuanza kazi Mapinduzi Cup. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga mpya anayesuka Nabi Balaa aweka mtego wa hatari, wapinzani jiandaeni. Simba yaizidi ujanja Yanga kumalizana na bonge la beki. Mukoko rasmi kuondoka Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Familia ya muondoa Mayele Yanga Sports Club. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion.
Lakini pia gazeti Champion limeweka ratiba hapa, Manchester United vs Wolves ni leo Jumatatu saa 2 na dakika 30 usiku. Arsenal vs Liverpool ni Januari 6 saa 4 na dakika 45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Januari 3 mwaka 2022. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kikubwa usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.